Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji wangu, nawakaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Majina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika katika kanisa la Anglikana hapa Moshi, lakini mratibu wa elimu ya Kikristo mashuleni kwenye dinari yetu ya Kilimanjaro. Hivyo ujisikie huru, ujisikie furaha kunisikia, usiwe na tashwishi nami, wewe daka kile ninachosema. Mungu wangu wa mbinguni akusaidie kusikiliza hiki kinachokuja. Leo tunaingia sura ya 16 ya kitabu cha Mwanzo baada ya kumaliza sura ya 15. Kwa hiyo sura 15 za kitabu cha Mwanzo tumeshamaliza na sasa tunaingia katika sura ya 16 ya kitabu cha Mwanzo. Karibu sana katika mfululizo huu wa kutazama Biblia inavyosema. Katika sura hii ya 16 tunamkuta Abraham na Sarai mkewe. Katika familia hii hawakuwahi kupata mtoto. Huyu mama alikuwa tasa, kwa hiyo hawakuweza kuwa na mtoto, lakini walikuwa na watumishi mbalimbali. Pia tunaona alikuwa na house girl anayeitwa Hajiri. Katika sura hii tunamkuta Hajiri akitajwa kama mwanafamilia, lakini ni mtumishi wa nyumbani. Sasa kwa sababu huyu mama alikuwa hazai, alikuwa akiumia sana kukosa mtoto. Ikafika siku moja akapata wazo kwamba nakufa sina mtoto, maisha yangu sasa ni ya uzee, sina mtoto, itakuwaje? Akamwita mmewe Abrahamu akamwambia, tafadhali nataka niwe na mtoto, lakini Mungu amenifunga tumbo sizai, lakini natamani kuwa na mtoto. Unamwona huyu Hajiri mtumishi wetu, mchukue huyu, ingia kwake, tupate uzao kwa yeye, huyo mtoto hataitwa wake, atakuwa wangu. Unasemaje mama? Akasema ndio hivyo. Ah, huyu si ni mtoto sasa? Ambia ah, wewe ingia na nataka mimi mtoto. Akamwambia sawa. Mzee akamkubalia. Kaingia kwa Hajiri. Hajiri akapata mimba. Basi alipopata mimba, Biblia inasema akamdharau Sarai. Huyu Hajiri akamdharau bibi yake, maana kwake alikuwa kama bibi. Biblia inasema akamdharau bibi yake, akamuona kama si kitu tena, maana yeye sasa ndio mwenye uwezo hapa, mzee ameshanipa mimba, kwa hiyo mimi naheshimika sana. Kwa hiyo mama akadharauliwa. Hapo ni kuanzia mstari wa 5 naendelea mpaka sura ya mstari wa mwisho. Sasa wewe utasoma kwa wakati wako, lakini ndivyo ilivyokuwa. Basi baadaye yule mdada akaanza kumdharau huyu mama na kumuona si kitu. Ndiyo tabia ya wanadamu, kipata tu ana tabia ya kudharau wengine. Basi huyo mtoto akazidi kukua tumboni mwake, lakini maisha yake yakawa sasa ni ya kiburi. Hamuoni mama kama mtu wa thamani, akimtuma haelewi, anasikiliza sasa mzee peke yake, mama hasikilizwi tena. Mama akakasirika, akasema, ndio unanifanyia hivi, ngoja niende kwa mmeo. Akamrudia mzee, mbia mzee, mimi nilikushauri jambo jema, lakini huyu binti amenigeuka, haniheshimu tena. Shida hii ni wewe, sio huyu binti. Hii dhambi ni yako mwenyewe. Akasema, unasemaje mama? Ambia yeye, wewe ndio umesababisha haya yote. Ambia, wewe si ndio uliniambia nifanye hivi, sasa nimekuwa tatizo tena? Ambia, ni wewe. Kwa hiyo mama amesahau kwamba yeye ndio alimshauri mzee aingie kwa huyu binti. Sasa binti amegeuka, anafikiri mzee ndio anachochea. Basi mzee akamwambia, nimekusikia mama, nenda ukamwambie yule binti yuko chini yako, cha kufanya nenda mfanyie unavyotaka, fanyie unavyotaka, mimi sihusiki kwenye hilo. Kama anatokea kudharau mimi sihusiki, nenda umfanyie unavyotaka. Mama akaondoka akamfuata yule binti, akaanza kumkemea na kumkaripia na kumfukuza nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu amemdharau. Mzee akanyamaza, maana sasa atasemaje? Basi Akamfukuza, toka hapa kwangu wewe, mimi nimekuwezesha, nimekupa hali hii kwa akili yangu na utashi wangu, leo unanidharau, toka, hufai kukaa katika nyumba hii. Akamfukuza. Dada akafungasha akaondoka, akaenda mpaka kuna mahali panaitwa jangwa la Shuri, huko majangwani. Sasa akawa analia, oh, imekuwaje sasa, itakuwaje? Analia, anaenda sijui anakokwenda. Malaika wa Bwana kutoka mbinguni akamjia akamwambia, Hajiri, unalia nini? Mbia, nimeteswa na yule mama amenifukuza. Akamwambia, rudi, rudi, hicho kilichoko tumboni mwako ni taifa kubwa. Bwana amekubariki, huyo utakayemzaa utamwita Ishmaeli, na ya kwamba mtoto huyu atakuwa mkubwa, atakuwa taifa kubwa, na mkono wake utakuwa juu ya mkono wa watu wote, na mikono ya watu wote itakuwa juu yake. Kwa lugha nyingine alisema hakutakuwa na amani kati ya taifa hili na taifa na mataifa mengine. Ndio maana utakuta mataifa haya yanagongana, Israeli na mataifa ya Kiarabu yana ugongano usioisha. Hili neno lilitoka kwa malaika, alisema taifa, uzao wako huyu mtoto, mkono wake utakuwa juu ya watu na mikono ya watu itakuwa juu yake. Kwa hiyo kuna shida ilitokea. Basi mama aliposikia sauti ya malaika ikabidi arudi, akasema nenda, ukifika pale nyenyekea kwa yule mama, nyenyekea kabisa, uwe mtii atakachokwambia fanya. Ikabidi arudi, akatubu, akanyenyekea mpaka akajifungua. Utaona huko mbele mpaka akaja akajifungua mtoto, akapata mtoto. Kwa hiyo jambo muhimu hapa ni hili kwamba malaika anamtokea Hajiri, anamwambia rudi ukanyenyekee. Jambo la kwanza inabidi uwe mnyenyekevu. Ukipata usijinue mabega, nyenyekea. Nyenyekea, ni muhimu sana kuwa mnyenyekevu. Wako watu wenye mali si wanyenyekevu, wanawaona wasio na mali kama si kitu, lakini mali Mungu amekupa, uwe mnyenyekevu. Jambo lingine ni hili, usipokee kila ushauri. Mzee Ibrahimu au Abrahamu, nakumbuka alipokea ushauri wa mkewe ambao baadaye ilileta shida kwenye familia. Kwa hiyo usipokee kila ushauri, pima kwanza ushauri unaoshauriwa, pima kwanza ushauri. Jambo lingine, hata kama upati, subiri Mungu, usichukue uamuzi wako kama mama huyu alivyofanya. Badala ya kumsubiri Mungu akachukua uamuzi wa shortcut, baadaye ukaja ukamletea matatizo. Kwa hiyo subiri Mungu, hata kama amechelewa, wewe msubiri. Hata kama amechelewa, subiri. Wakati ule Ibrahimu alikuwa na miaka 86 wakati anazaliwa huyu mtoto. Alikuwa na miaka 86. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu alikuwa amechelewa, lakini baadaye utaona Abrahamu alikuja kupata mtoto kwa Sarai mkewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akichelewa, wewe usipite shortcut kama huyu mama alivyopita shortcut akitafuta mtoto kwa nguvu. Jambo la mwisho, usimdharau mtu aliyekuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Usimdharau. Namkumbuka huyu Hajiri alimdharau huyu bibi. Baada ya yeye kupata mtoto akaanza kumdharau. Amepata sasa. Usimdharau mtu anayekuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Watu wengi wana tabia ya kudharau, kusahau. Wana tabia ya kusahau. Kuna watu wamekutoa kutoka hapo ulipo, kutoka ulipokuwa sasa mpaka hapo ulipo. Kuna mtu amehusika, usimdharau. Kuna mtu amehusika, hata kama ni kwa kidogo, amehusika. Usimdharau, mkumbuke. Usimdharau mtu aliyekutoa hatua moja kwenda nyingine, usimdharau. Usimdharau. Mungu wangu akusaidie. Kumbuka mambo haya muhimu niliyokuambia, kwamba usiwe na tabia ya kupokea ushauri haraka haraka.
Jitahidi kutokuwadharau watu, na hasa unapopata, jitahidi. Lakini jambo muhimu, uwe mnyenyekevu na uwakumbuke watu waliokuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na Mungu wangu wa mbinguni akubarikie sana, na uwe na siku njema, na ubarikiwe na Bwana. Amen. Namba yangu ya simu utaikuta kwenye ukurasa wetu wa YouTube na mitandao mingine, na uwe na wakati mwema, na karibu tena katika kipindi kijacho. Amen.